Sasa hii pressure kuna mtu mmoja alijitoa kuisoma. Huyu mtu anaitwa Blaise Pascal. Blaise Pascal ndo jina lake. Na katika kustudy kote akaja aka come up na sheria, law, sawa? Hiyo law ambayo hiyo law tunaita Pascal's law. Tunaita Pascal's law. Okay? Pascal's law ina state vipi? Ina state kwamba the intensity of pressure at a point in a static fluid, but this fluid has to be enclosed in a closed system, is equal in all direction. According to Bwana Pascal alisema kwamba kama utakuwa na fluid ambayo imekuwa enclosed ndani ya mfumo kama hivi, sawa, hii ni fluid ambayo iko enclosed humo ndani. Kama utakuwa na fluid ambayo iko enclosed namna hii, amesema kwamba the intensity of pressure is equal in all direction. Kwa pressure inakuwa, pressure inaenda huku, pressure inaenda huku, pressure inaenda huku, huku, yote inakuwa inalingana. Sawa. Kwa if you have a fluid which is enclosed in a closed boundary or closed system, the intensity of pressure is equal in all direction. That is according to Pascal. So the pressure in this direction, in this direction, zote zinakuwa zinalingana. The pressure is acting in all direction, acting in all direction is the same or it is equal. Lakini pia jambo jingine ambalo Pascal aligundua akasema kwamba hii pressure utakuta hapa inapokuja kugota inakuwa inatengeneza angle ya 90 na hiyo boundary hapa inapogota. So it acts at right angle or perpendicular to the boundary or to the enclosed surface. Kwa hiyo unajikuta ina act at 90 angles. Okay? So ni mambo mawili ambayo Pascal aliyaona. Moja, pressure is equal in all directions, sawa. Lakini jambo la pili ni kwamba pressure acts perpendicular to the boundary. Kwa ni mambo mawili ambayo Bwana Blaise Pascal aliyaona katika kustudy pressure. Okay. Sasa hii ni pressure endapo unadili na boundary ambazo zimekuwa zime enclosed. What if tuna maji ambayo yako kwenye tenki labda? Je, kuna variation yoyote ya pressure? Hapa tunakuja kusoma kitu kinaitwa variation of pressure with depth. Je, kadri unavyoenda chini pressure inaongezeka au inapungua? Sasa according to literature or according to scientific proven theories, tunaona kwamba pressure increases downward. Pressure inaongezeka kwenda chini. Kadri unavyoshuka chini pressure inaongezeka. Kwa kama hili ni tenki na hili tenki ndani yake liko na maji, haya ni maji. Pressure inafanya nini? Huku juu pressure ni ndogo, sawa? Kwa pressure inaenda inaongezeka kuja chini. Kwa kadri unavyoshuka chini pressure ina increase. Kwa kadri unavyoshuka chini pressure inaenda ina increase. Juu pressure ni ndogo, kadri unavyoshuka chini pressure ina increase. Can we prove this? Je, tunaweza tukakiprove hiki kitu? Yes, we can. Kama tuta take point hapa, let's say to take a certain point hapa kwenye hii fluid, afu tuje tu study hiyo kitu, tuone kama tunaweza tukaprove. Sasa hiyo concept inakuwa proved na namna hii. Tuassume kwamba haya ni maji. Tuassume kwamba haya ni maji. Na sisi tunakuja tuna take a certain point hapa kwenye haya maji. Sawa. Sasa kutokana na kwamba kuna maji ambayo yanakuwa yana act huku juu, kutakuwa na maji yana act huku juu yatakandamiza hapa. Sawa. Na kuna maji yatakuwa yanapush kutokea chini. Yanayopush kutokea huku pembeni, yanayopush kutokea huku pembeni zitalingana, zitabalance. Ndio maana hii molecule inakuwa imetulia. That's why it is a static fluid. Ina maana forces zinazosukuma kutoka kushoto na kulia zina balance. Ndio maana yanakuwa yametulia tu sehemu moja, hayaendi popote. Ina maana the forces zinakuwa zimebalance. Kwa hiyo hizi forces zina cancel, zinakuwa zimebalance. Inabakia tu ya kutokea juu na hii ya kutokea chini ndio zinazo act. Okay? Lakini haijaishia hapo, kutakuwa na force due to weight ya hiki ki molecule. Okay? Kwa kumbe hapa nitasema naweza nikawa na force 1, hapa niwe na force 2. Sawa? Na hapa niwe na weight Ya ile molecule ya maji. Sasa sisi tunajua kwamba pressure ni sawa na force over area. Kwa it means force ni sawa na pressure times area. Kwa hapa tumechukua molecule ambayo inalingana in size, kwa kutakuwa na kaeneo kadogo hapa, area hapa tutakuwa tuna area hapa. Kwa hiyo force inayo act hapa, I mean pressure force inayo act hapa itakuwa ni pressure at face 1 times this cross section area times area, okay? Na force inayo act hapa chini hapa itakuwa ni pressure katika surface 2 times this area, okay? Lakini sasa kuna difference in elevation kati ya hizi point, kutoka hapa kufika hadi hapa kuna umbali fulani ambao ni tofauti, ambao umbali ni uite dh, change in height, okay? Dh. Na pressure huku juu tutakuwa tuna experience pressure 1 na huku chini tutakuwa tuna experience pressure 2. Sawa? Pressure 1 na pressure 2. Pressure 2 maana yake ni kwamba tumesema pressure ina increase as you go downward. Ina maana pressure ambayo utakuwa nayo hapa kwenye 1 na hii utakuwa nayo hapa kwenye 2, kwa sababu unaenda chini, pressure kwenye 1 ni ndogo, ya kwenye 2 ni kubwa. Kwa hiyo 2 itakuwa ni sawa na pressure 1 ukijumlisha na badiliko lolote la pressure ambalo litakuwa limetokea hapa katikati, ambao tuliite small change in pressure, dP. Okay? Kwa sasa tuje tuchukue axis of reference. Reference yetu iwe ni juu, surface ya maji, kwa sababu ndo kule tu ambapo tupo sisi. Tunaweza tukapima umbali kutokea kule kushuka chini. Kwa hiyo axis yetu tuiseti in such a way kwamba this is x axis and this is y axis. Kwa sasa tuje tufanye kubalance. Kubalance maana yake ni nini? Tuchukue summation ya forces zote ambazo zinaenda downward ili hiki kitu kiweze kubalance. Summation ya downward forces itakuwa hiyo ni sawa na summation upward forces. Kwa hiyo summation ya downward forces ni zipi? Downward forces ni F1 na W. Kwa hiyo kumbe nikichukua F1 nikiplus na W ni sawa sawa, upward forces ni F2. Okay. Kwa hiyo sasa F1 ambaye ni sawa na P1A ukijumlisha W itakuwa ni sawa sawa na F2 ni sawa sawa na P2 A. Okay. Kwa hiyo nikifanya arrangement W itakuwa ni sawa na P2A minus P1A. But kumbuka tulisema P2 ni sawa na P1 ukiplus small change in pressure. Kwa kumbe W atakuja kwa sawa na P2 ambayo itakuwa ni P1 plus small change in pressure times area minus P1A. Okay. Nikifanya arrangement nitakuta W ni sawa na P1A ukiplus A dP minus P1A. Nikiendelea kupangilia nitajikuta kwamba na W ni sawa na A dP plus P1A minus P1A. Kwa hizi zinaisha. Kwa hiyo najikuta W ni sawa na A dP. Okay. Alright, nipangilie labda nigeuze, niseme A dP ni sawa na W. Okay. Lakini sasa kuna mambo ambayo unaweza ukayaona hapa. Mambo ambayo unaweza ukayaona ni yapi? Kwamba W tulisema ni weight ya liquid ile. Kwa W ni sawa na mass times acceleration due to gravity. Lakini area ni sawa na volume over h ambayo ni depth. Sisi tunajua kwamba volume ni sawa na area times depth. So area ni sawa na volume over depth. Kwa nikija nikirudisha hapa nitasema sasa kumbe area itakuwa ni volume over depth. Nitaongelea small depth ile dh times dp ni sawa na W ambayo ni mg. Nikipeleka kule nitapata dp ni sawa sawa na mg times dh over volume. Hapa ninaendelea kuchanja mbuga. Kumbe dp ni sawa sawa na m over v times g times dh. Basi sisi tunajua mass over volume ni sawa nini? Na density. Kwa kumbe dp itakuwa ni sawa na density times g times dh. Okay. Aha.
Ili niweze kupata total sasa, maana hii ni small change. Ili nipate total ina maana nita integrate both sides. Nikiintegrate both sides nitapata integral ya dP sana integral ya density times g times dh. Kwa ni sawasawa na P equals to hizi zote ni constant, na huku nitakuwa nimeintegrate dh, ambapo nikiintegrate dh nitapata density times g times h. Kumbe pressure ni sawasawa na density times g times h. Hii ndiyo tunaita hydrostatic law, ambayo ndio imetugovern na tuambia kwamba pressure ni sawa na density times g times h. Nini? Tulisema kwamba specific weight ni sawa na density times g. Kwa kumbe pressure ni sawa na specific weight times h. Aha, kwa kumbe ile definition ya hydrostatics law ilisema kwamba the pressure, the intensity of pressure at a certain point is direct proportional to the specific weight of the fluid at that particular point. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukawa umeiprove. Kwa hiyo tukikwambia prove the hydrostatic law, hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza ukaiprove hydrostatic law vizuri bila kuwa na shida yoyote. Tumeelewana ndugu wananchi? Nafikiri tunaelewana. So that is so much about the variation of pressure with depth. Kwa hiyo finally tuna conclude sasa, conclusion. Tuna conclude kwa kusema kwamba pressure increases downward. Na tukisema downward ina maana tunakuwa tunamaanisha, tukisema downward tunakuwa tunamaanisha our reference is the surface of the liquid. Reference yetu ni surface, kwa sababu mwingine anaweza akachanganyikiwa akafikiria kwamba reference tunaichukulia kule chini ya tenki. No, reference yetu ni surface ya liquid. Kwa kama ni maji yako kwenye tenki, reference yetu ni ile surface ya liquid, sio chini. Kwa tunahesabu kutokea juu kushuka chini ndio inakuwa ina increase depth, sio ina decrease kwa sababu unashuka chini. So don't mix that hapo katikati. Tunaelewana vizuri? Kwa our reference is the surface. Tungechukua reference yetu kama chini, tungejikuta kwenye formula yetu tungepata negative, yani P ingekuwa sasa na negative density times G times H, meaning that reference ingekuwa ni surface, na kadri unavyokuwa unapanda ina maana inakuwa inaenda inaongezeka. Tunaelewana wadau kwamba ingekuwa kubwa chini na juu, kadri unapopanda juu ingekuwa inaenda inapungua. Kuna kitu kinaitwa absolute pressure, kuna kitu kinaitwa gauge pressure and vacuum pressure. Hizi pressure ndo tunaingia kuzidadavua kwa kina, kwa undani, kwa uzuri kabisa. Sawa. Sasa kama unavyoona pale kwenye kuprove hydrostatic law tumesema reference ilikuwa ni surface of the liquid. Sawa. Sasa hapa hizi pressure zinapata majina depending on the reference of measurement. Yaani hizi pressure zote hizi tunazoziongelea hapa, absolute pressure, gauge pressure and vacuum pressure, ni majina ya pressure kulingana na ulivyozipima. Na kulingana na ulivyozipima, tunachokiangalia hasa hasa ni point of reference. Ulikuwa unapima kutokea wapi? What was your reference? Ndio haya majina yanapotokea. So they depend on the point of reference. Point of reference ni nini? Sawa. Tuanze namba moja. Mfano tuanze na absolute pressure. Absolute pressure ni ile pressure ambayo unaipata au unaipima, lakini reference yako inakuwa ni absolute vacuum pressure, yani absolutely vacuum. Unapima kutokea kwenye vacuum kwenda juu. Okay? Hapo pressure unaoipata inaitwa absolute pressure. Ndio hii absolute pressure. Kwa hiyo it's just a pressure, but the reference ni nini? Ni absolute. Reference yetu ni absolute vacuum pressure. Okay? So tutaelewana, tutaweka kwenye mchoro. Lakini pressure nyingine ni hii ambayo tunaita gauge pressure. Gauge pressure. Hii gauge pressure is just a pressure, ni pressure utaipata ukipima, fine. Lakini reference yake ni nini? Reference yake, our reference is atmospheric pressure. Okay? So reference yetu hapa ni atmospheric pressure. So if you do pressure measurement, lakini reference yako ni umeanzia kwenye atmospheric pressure kwenda juu, pressure unaoipata inaitwa gauge pressure. Okay? Gauge what?
Gauge pressure. Kwa hiyo pressure inayoanzia ukiwa unafanya vipimo vyako ni atmospheric pressure. Sawa? Ndio inakuwa taken as reference. Kwa the atmospheric pressure ambayo ndio reference ndio tunahesabia kama zero. Kwa kwenye kipimo chako, kifaa chako cha kupimia pressure, say una kifaa hapa cha kupimia pressure ambacho kinakuwa kina mshale ambao utakuwa unapima pressure kwenye namba mbalimbali. Hii pressure ya kwanza ambayo inaanzia kama sifuri, sifuri yako ambayo ndio reference inayoanzia ni atmospheric pressure, ndio inakuwa kama reference yako, ndio inakuwa sifuri. So the atmospheric pressure is on the scale is marked as zero. Kwa pale ambapo unaona zero kwenye gauge, pressure gauge yako, ile ni atmospheric pressure. Kwa ukichukua gauge ukiangalia hivyo ukaona inasoma zero, it means it is reading the reference and the reference is atmospheric pressure. Okay? Tuelewane hapo vizuri. Na vacuum pressure is defined as the pressure measured below the atmospheric pressure. Okay. Sasa hii vacuum pressure sometimes ni tunaitem tu kama gauge pressure ambayo imemeasurewa in a opposite direction or in a negative direction. Okay? Kwa vacuum pressure ni sasa tunakusema gauge pressure, ila unakuwa ume measure in opposite direction, na unaenda direction tofauti. Okay? So let me draw ili tuweze kuelewana vizuri. Mfano tuseme tuchore, tuseme kwamba this is the pressure chart. Okay? Hii ndo pressure chart yetu. Let's say tuwe na graph kama hii. Okay? This is our pressure chart. Hapa ndio sifuri kabisa, yani hapa ndo sifuri, yani hakuna pressure yoyote. Hii tunaita vacuum. Okay, sawa. Hapa ndo kwenye vacuum au ombwe kama inavyosemwa na Waswahili, vacuum au perfect vacuum, tuite perfect vacuum, perfect vacuum ni vacuum kabisa, hakuna hewa, hakuna molecule yoyote ya hewa. This is perfect vacuum. Sawa, hapo ni perfect vacuum, hakuna chochote. Na tukipanda tukafika sehemu fulani hapa, hii ni atmospheric pressure. Sasa zile aina zetu za pressure zinakuwaje? Aina zetu za pressure zile zinakuwa ni kwamba if the reference of the measurement is perfect vacuum, yani completely vacuum or absolute vacuum, ina maana utaanzia hapa kupima, si ndio? Yani ukanda wote ni perfect vacuum. Kwa nikianzia hapa kupima, nikipandisha juu, nikaendelea kupima, hii pressure ninayoipata hii ni absolute pressure. Okay? Kwa sababu imeanzia from the perfect vacuum. Our reference is the perfect vacuum or absolute vacuum, ambao hapa at absolute vacuum or absolute zero pressure utakuwa na 0 kilopascal maybe, lakini absolute. Okay? It's absolutely zero. Hapa kwenye atmospheric pressure, kama reference yangu ikiwa ni atmospheric pressure, nikianzia hapa kupima nikaenda huku, hii inayoipata tumesema inaitwa gauge. Hii ni gauge pressure, sawa? Hiyo ni gauge pressure, lakini ni positive gauge pressure. Nikiimeasure kushuka huku chini, hii inayoipata ni negative gauge pressure. Hii inakuwa negative sababu iko kwenye direction tofauti, unaenda kwenye uelekeo mwingine tofauti na ule uliokuwa kwenda juu in a positive direction, kwa sababu axis yetu siko hivi, huku ndo x, huku ni positive direction na huku unaposhuka chini ni negative direction. Okay, so kwa sababu niko naenda in a negative direction kutoka kwenye reference yangu ambayo ni atmospheric pressure, atmospheric pressure ndo reference. If I measure pressure from the atmospheric pressure kama reference going upward, hiyo unaoipata inaitwa gauge pressure, na kwa sababu naenda juu inakuwa ni positive gauge pressure, nikishuka chini inakuwa ni negative gauge pressure, ambapo kwa lugha nyingine huwa utakuta inaitwa vacuum pressure. Hii in a negative direction. Sawa sawa. Na hii kuanzia hapa mpaka hapa, hii ndo vacuum range, ni range ambayo hamna hewa, ni vacuum range, ni range ambayo haina hewa. Kwa hizi pressure kumbe unaweza ukazielewa hapo kutoka hapo kwamba if the reference is perfect vacuum, absolutely zero air molecules, nikimeasure kuanzia hapo kwenda juu nayoipata ni absolute pressure. If the reference is the atmospheric pressure on the surface of the earth, ndio ikawa kama reference yangu, yani nikimeasure pressure kuanzia hapo kwenda mbele nayoipata ni gauge pressure in a positive direction. Nikimeasure kuanzia hapo kushuka chini nayoipata ni gauge pressure in a negative direction, ambayo tunaita vacuum pressure. Okay? Na hapa kwenye atmospheric pressure, ina maana atmospheric pressure ndio tunaitumia kama reference yetu kwenye gauge, ambayo itakuwa ni sawa na 0 kilopascal, lakini gauge, maana atmospheric pressure ndio reference kuu ya gauge pressure ambayo inakuwa tunaitem kama zero kama ambavyo tulielezeana. Kwa hiyo kumbe mathematically unaweza tu ukaeleza kwamba okay fine, kwa kumbe pressure absolute, sawa, pressure absolute ni sawa sana kuchukua pressure atmospheric ambayo ndo kama reference ukaijumlisha na pressure ya gauge, and pressure ya vacuum tumeona pale kwamba ni sawa sana kuchukua pressure ya atmospheric minus pressure ya absolute. Okay, pressure atmospheric minus pressure absolute, maana yake ni sawa sawa tu na mtu akikwambia negative gauge pressure, kutokana na kwamba absolute pressure ni sawa sana atmospheric pressure ukijumlisha na gauge pressure, it means absolute pressure ni mkubwa kwa sababu unajumlisha hawa jamaa wawili. Kwa hiyo ukija ukichukua gauge, ukizibadilisha utakuta negative pressure ya gauge ni sawa sana pressure ya atmospheric minus pressure ya absolute. Lakini negative gauge pressure tumesema ni nini? Negative gauge pressure tumesema ni vacuum pressure. Kwa hiyo kumbe ni sasa tunakuandika pressure vacuum ni sawa na pressure ya atmosphere minus pressure ya absolute, namna ile pale. Okay, so we are good on that. Kwa hiyo kuna mambo ya namna hiyo. Tufanye mifano. Mfano unaambiwa express a pressure of 155 kilopascal gauge as an absolute pressure. The local atmospheric pressure is taken as 98 kilopascal absolute. So kutoka kwenye hilo swali, data tulionayo ni kwamba tumepewa to express gauge pressure, tumepewa gauge pressure, pressure ya gauge tumeambiwa ni ngapi? Ni 155 kilopascal. Tumeambiwa tu express kwenye absolute pressure, lakini tumeambiwa pressure atmosphere ni sasa 98 kilopascal. Sasa sisi tunajua kwamba absolute pressure ni sawasawa na pressure atmosphere ukijumlisha pressure ya nini? Ya gauge. Kwa kumbe absolute pressure ni sawasawa na 98 ukijumlisha 155, ambapo hapa tutapata ngapi? Tutakuja kupata 253 kilopascal. Kwa hiyo ndo inakuwa absolute pressure. Very simple like that. Yeah. Swali la pili, as I express a pressure of 225 kilopascal absolute as a gauge pressure. The local atmospheric pressure is 101 kilopascal. Haya, data tulionayo inatuambia kwamba pressure tulionayo ni absolute ambayo ni sawa sana 225 kilopascal. Okay, 225 kilopascal, na tumeambiwa atmospheric pressure ni sawa sawa na 101 kilopascal absolute. Okay, the atmospheric pressure ni 101 kilopascal absolute. Absolute maana yake ni kwamba it is measured from the vacuum. Umetokea kwenye absolute vacuum au perfect vacuum mpaka kufikia pale kwenye atmospheric, hakuta ni 101 kilopascal. Okay, sawa. Anataka nini? Ametuambia to express as a gauge pressure, to express kama gauge pressure. Kwa sisi tunaenda tu pale pale, tunajua kwamba pressure ya absolute ni sawa na pressure ya atmosphere ukiplus pressure ya gauge. Kwa kumbe pressure ya gauge ni sawa na absolute pressure minus pressure ya atmosphere. Okay, so pressure ya gauge itakuwa ni sawa na absolute ilikuwa ni 225 minus atmospheric ilikuwa ni 101. Kwa hiyo kumbe pressure ya gauge inakuja kuwa ni sawa na ngapi? 124 kilopascal ambayo ni gauge. Tunaandika huku kwenye mabano gauge au absolute ili kuonyesha kwamba imepimwaje au reference yake ni nini. Tunaona kwamba tumepata ni positive gauge pressure, so that is the answer. Very simple like that. Very very simple. Haya, mfano wa tatu anasema hivi: what are the gauge pressure and absolute pressure at a point 3 meters below the free surface of a liquid having a density of 1.53 times 10 exponent 3 kilograms per cubic meters If the atmospheric pressure is equivalent to 750 millimeters of mercury, the specific gravity of mercury is 13.6 and density of water is F1 kilogram per cubic meters. Okay. Sasa moja kwa moja tuende kwenye data.